Kwa hivyo utalitayarisha, uwe na Biblia yako, kitabu mahali ya kuandika notebook na kalamu, lakini pia utaandaa maswali mahali hautaelewa, kwa sababu mhubiri anapohubiri mtu hana haki ya kuuliza, lakini mwalimu anapofundisha mtu ana haki ya kuuliza. Utaandaa maswali kwa mifumo mbili. Nitapokuwa nafundisha mahali hautaelewa vizuri, mwisho utaniambia dokta, mahali fulani sikusikiliza vizuri. Lakini swali ya pili utaiandaa kwa mfumo, nitapokuwa nafundisha inaweza kuwezekana nikaongea maandiko tofauti na kinzana na andiko ingine wewe unajua kwa Biblia. Hasa neno ya Mungu si ya kuchanganya watu, lakini ni ya kubariki watu. Utaniambia dokta, uliongea hapa hivi, lakini kwa Biblia sehemu fulani inaongea hivyo, sasa inataka kumaanisha nini? Lakini usiniulize kitu sikufundisha, kwa sababu mwalimu anapofundisha ana lengo, ana target. Na kama una swali binafsi utanitafuta baadaye, kwa sababu unaweza ukasimama na kusema Bwana Yesu asifiwe, nina swali na nimeipata hii swali wiki imepita kule nilikuwa nafundisha. So dunia ilikuwa na watu nne: Adamu, Hawa, Kaini na Abeli. Na Kaini akamuua Abeli na akaenda kujenga mji wake wa Nodi na akaoa. Sasa huyu mwanamke alitoka wapi? Ni swali na jibu tu, lakini utakuwa umenitoa, kwa sababu ukiwa na maswali kama hiyo unaniona binafsi, hakuna kitu haina jibu kwa Biblia, kila kitu ina jibu.
Amen.
Basi tunaanza somo yetu, tunataka kuongea kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa nataka kufundisha somo inaitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa Kiingereza discipleship, kwa Kifaransa être disciple de Jésus. Na somo hii naigawa kwa sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza tutaenda kuona maana ya jina mwanafunzi, na sehemu ya pili tutaenda kuona kuhusu tabia tano ya Yesu Kristo. Nasema tunataka kufundisha somo kuwa mwanafunzi wa Yesu, Waingereza discipleship. Na mara mingi nasikia hata maduniani, ukienda Marekani, wapi tunawafundisha watu discipleship, lakini ukikaa unashangaa kweli ni discipleship kweli? Wafaransa wanasema etre disciple de Jésus. Sasa pasipo kuchelewa, tunataka kuona mara moja tafsiri ya maana neno mwanafunzi. Chukua Biblia yako takatifu, tunaenda kusoma katika kitabu ya Sekretari Karani Marko sura yake ya 10 mlango wake wa 46 peke yake. Mark chapter 10 verse 46. Mark chapitre 10 verset 46. Kama umepata sema amina.
Amen.
Kama hujapata sema haleluya. Tulipeana Biblia ya Kiingereza hapa, sione hata mmoja. Ningeuza Biblia yangu ningepata mayai nzuri. Marko 10:46. Anayepata msomaji mzuri, unajua tayari sihitaji kueleza. Niwaambia mimi Mungu alinikataza nikifundisha nisiwe na Biblia, nisiwe na karatasi, nisiwe na mahali pote. Niangalie, Mungu alisema anataka mimi niwe sauti yake. Na ndio wale wanafuata Biblia tunaita.
Marko 10:46.
Lakini nijaribu kurekebisha kitu fulani leo hapa. Mnajua Mungu ana jina ngapi? 32.
Yes.
Na mnajua jina kubwa ya Mungu?
Baba.
Ha?
Niko ambaye niko.
Si Baba.
Niko ambaye niko.
Hapana.
Niko ambaye niko. Niko ambaye niko.
Hapana. Jina kubwa ya Mungu kupita majina yote, Yohana 1:1. Biblia inasema hapo mwanzo, kabla ya kuwa kitu chochote, alikuwa neno, Neno ni mkubwa kushinda Mungu,
Aha.
na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa nani?
Mungu.
Kwa hiyo jina kubwa ya Mungu kupita jina yote ya kwanza, jina yake anaitwa neno.
Neno. Neno.
Kisha wengine wanamuita mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Sasa tuseme tunaimike hapa, Rais Samia aingie hapa, unaona anaingia, tutakaa au tunasimama?
Tunasimama.
Tukikaa ni kumkosea mkuu wa nchi heshima. Na neno ya Mungu inaposomwa watu wakiwa chini ni kumdharau mfalme. So Mungu ni neno, ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Neno ya Mungu inasomwa watu wakiwa wima, wakiheshimu ukubwa wa nani?
Mungu.
Si tule anasoma wote wanasema
Alikuwa naona kwa TB Joshua.
kwa vitu mingi sana mingi. Aha. Marko 10:46.
Nasoma katika jina la Yesu. Wakafika Yeriko.
Wakafika, na nitaomba usome polepole kwa sababu ni mstari mmoja. Mahali kuna mkato unapumzika kidogo, nukta unasimama. Wakafika Yeriko.
Yeriko.
Kuna mkato.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkuu, mwana wa Timayo yule mwombaji kando ya njia anajitolea chakula. Nakwambia, kwa kuwa mwalimu mzuri au mhubiri mzuri, lazima mhubiri ajue mambo ile. Lazima ujue historia ya Biblia, lazima ujue mazingira ya Biblia, environment, lazima ujue jiografia ya Biblia, ndio baadaye ine utakuwa na tafsiri nzuri ya kiroho kuweza kusaidia kanisa. Andiko hii ya Marko, mara mingi napofundisha naongea sana kuhusu Marko kwa sababu huyu Marko ana sifa nzuri mbili, na ni moja ya vitabu nzuri sana kwa Biblia kupita vitabu vingine kwa sababu gani? Yohana huyu anaitwa Yohana Marko, ni kati ya wanafunzi sita wa kwanza wale Yesu aliwaita. Aliitwa mapema. Kati ya Yesu alikuwa na wanafunzi 120 na ndani ya wanafunzi 120 alichukua mitume 12, lakini Marko hakuitwa mtume, alibaki mwanafunzi. Lakini sifa yake aliitwa mapema sana, na kama aliitwa mapema, kwa hivyo aliona na kusikia kila kitu Yesu alifanya nini, alifanya. Na ushuhuda mzuri ni kuona na kufanya nini na kusikia, na ndio Marko akaamua kuandika kitabu ya Marko. Lakini hata wakina Petro pia waliona, wakina Petro pia walisikia. Lakini sifa ya pili nzuri ya Marko kushinda waandishi wengine wote, Marko amesomea taaluma ya waandishi wa habari, journalist. Na kama katika mkutano tutakuwa na mwandishi wa habari atakayeweza kuripoti mkutano hii vizuri kupita watu wote, utakuwa mwandishi wa nini? Na ndio maana kitabu ya Marko haina lugha ngumu, ni msomi anayeelewa, mwenyewe kusoma ameelewa, tofauti na kitabu ya Luka. Huyo ni daktari mwanasaikolojia, anatumia maneno magumu yenyewe watu wanaitafsiri kiujinga. Sasa Marko akaamua kuandika kuhusu maisha na kazi ya Yesu. Wakati wa Yesu, taifa ya Israeli ilikuwa na tauni 10 kubwa. Tuseme Tanzania na tauni ngapi? Tisha, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Morogoro, Mwanza. Wakati wa Yesu kulikuwa tauni 10, na moja ya hii tauni ilikuwa inaitwa Yeriko. Na Yeriko kwa Kiswahili maana yake mji wa harufu nzuri, sehemu ya starehe. Na ndio unakuta mtu akibarikiwa walikuwa wanatoka Yerusalemu wanashuka wapi? Kwenda kufanya starehe. Kwa Biblia Yeriko inaandikwa mara 15, lakini mara 11 unakuta Yeriko watu wanaiba, sehemu kuna mali. Akana aliiba dhahabu wapi?
Zakayo akasema kama aliiba atarudishia watu pesa wapi?
Yeriko.
Yeriko, sehemu ya starehe. Na Wakristo wanataka wabarikiwe, lakini waende Yeriko kufanya starehe. Bwana wabariki, hawainue, hawatoe chini, awapeleke juu, lakini hiyo vitu yote Bwana atawafanyia waende nao wapi?
Yeriko.
Yeriko. Na Yesu akaamua kwenda Yeriko. Biblia inasema, unisikilize vizuri. Wakaingia Yeriko. Unasikia? Lakini hakuna kitu inaniuma kupita yote. Na wakatoka Yeriko. Nikachunguza Biblia inasema, au Biblia imekosea au ni mimi nimekosea? Yesu anaingia Yeriko na anatoka Yeriko, hakuna mtu yeyote amepona. Na japo Biblia inasema popote alienda alitenda nini? Kila mji na kijiji Yesu alipita, wakoma walitakasa, wagonjwa walipona, viwete walitembea, bubu walisema, watu walifufuka, maskini walibarikiwa. Lakini Yesu ameingia Yeriko na anatoka Yeriko pasipo kutenda chochote. Unajua watu wa Yeriko walikuwa wanamjua Yesu zaidi kuliko vile sisi tunamjua. Unajua tungekuwa tunamjua Yesu vizuri, hapa leo hapangetosha. Watu wamepinga, wangejaa. Watu wa Yeriko walikuwa wanajua Yesu mtenda mema, anaponya, anabariki, anainua. Walimsubiri na hamu kubwa. Waliokuwa na matatizo ya ndoa walimsubiri na hamu kubwa. Waliokuwa na matatizo ya kimaisha walimsubiri na hamu kubwa. Waliokuwa na matatizo ya kiafya walimsubiri na hamu kubwa. Lakini kitu inaniuma, akaingia Yeriko na akatoka Yeriko pasipo kufanya jambo lo.
Lolote.
Unajua alipotoka kihistoria, na ajaribu kuangalia vile watu wa Yeriko walibaki wakivunjika moyo, wengine wakamlaumu, kwa nini huyu mtenda mema ameingia kwetu na anatoka pasipo kufanya jambo lo. Kama vile kuna Wakristo wengi wamempokea Yesu, lakini kwa maisha yao Yesu hajawahi kufanya jambo lo.
Lolote.
Wanalawama mingi. Lakini kama Yesu aliingia Yeriko na kutoka, siafika kwa maandiko yangu, nafundisha mwalimu anashindwa kuruka neno, ndio shida ya mwalimu. Kama Yesu aliingia Yeriko na kutoka Yeriko pasipo kufanya kitu, kwa sababu watu wa Yeriko walifanya hatua moja, ilikuwa nzuri, lakini wakafeli, wakashindwa katika hatua ya pili, na hiyo ndio ilisababisha Yesu asifanye kitu. Ukisoma katika kitabu ya Ufunuo sura ya 3:20, Biblia inasema Yesu anabisha kwa mlango. Sawa? Na ukifungua yeye anafanya nini? Anaingia. Lakini kitu ya pili nilifikiri Yesu akishaingia ataanza kuponya, kubariki, kufungua, lakini Biblia inasema kitu ya pili ataketi. Na akisha kuketi ndio anaanza kushughulika. Sasa Yesu alibisha kwa mlango ya watu wa mji wa Yeriko, wakafanya nini? Akamfungulia, akafanya nini? Akaingia, lakini hawakumpatia na nafasi ya kukaa. Na kwa sababu hakupata nafasi ya kuketi, akashindwa kushughulikia mambo ya watu wa Yeriko. Maana yake nini? Yeriko ni nani? Ni mimi na wewe. Kila asubuhi, kila mchana, Yesu anabisha kwa milango ya mioyo yetu.
Amen.
Anataka kuingia kwa maisha yetu. Na lengo ya kutaka kuingia kwa maisha yetu, anataka kuchange things. Lakini anapoingia, na watu wengi hapa anapoingia umeokoka. Lakini kitu ya pili Yesu anataka kabla hajaanza kushughulika, anataka afanye nini? Akae. Ukiingia kwa ofisi na ukikuta mtu anaketi kwa ofisi, kwa yeye ni mtawala. Kwa hivyo Yesu kabla ya kutuokoa anataka kwanza atutawale. Na Wakristo wale wanataka tu Yesu akuwe mkombozi, lakini wao wenyewe watawale nini? Maisha yao. Na ndio tunamuita ni Bwana na mkombozi. Bwana ni kusema mtawala. Anayetawala nyumba ni nani? Ni mume. Yesu anataka, unajua unataka Yesu akomboe biashara yako, unataka Yesu akomboe ndoa yako, lakini kusudi Yesu akomboe ndoa yako, atakomboe biashara yako. Kitu ya kwanza anataka aitawale hiyo biashara. Chochote kile Yesu atawale kwa maisha yako, Yesu hawezi kukikomboa. Kama unataka Yesu akomboe utumishi wako, Anataka kwanza ufanye nini? Aitawale utumishi wako. Kama unataka Yesu akomboe kazi yako, anataka kwanza afanye nini? Aitawale. Twende baba, tuache sasa. Akatoka. Lakini na mimi sitaki Yesu aingie kwako na atoke bila kufanya kitu. Nataka umruhusu Yesu aingie na uruhusu afanye nini? Akutawale.
Amen.
Atawale ujana wako, atawale biashara yako, atawale ndoa yako, atawale huduma yako.
Amen. Amen.
Nakwambia hakuna chochote Kristo atatawala atashindwa kukiokoa. Never. Chochote kile Kristo atatawala atakiokoa. Sasa Biblia inasema alipotoka Yeriko, ndio mafundisho yangu inaanza. Akatoka na wanafunzi wake pamoja na mkutano mkubwa. Mimi sitafika kule kwa Bartimayo, ile ni story nyingine, sende kule. Story yangu inaanza, Yesu akatoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Ukisoma hii andiko, kama umeishia primary school, umeishia secondary school, hautaona ina matatizo. Lakini kama umeenda university, hii andiko ina matatizo, kitu kinaitwa kwa French tautology, kurudilia neno moja mara mbili. Hii andiko ina makosa. Na mara mingi wakati nilianza kuisoma mbele nikakuwa najiuliza why? Kwa nini huyu mwandishi wa habari alifanya makosa? Na mtu mwenyewe anahitaji kuandika habari vizuri ni mwandishi wa nini? Na vipi alifanya makosa? Kwa sababu angenipatia mimi Dr. Frank niandike, ningeandika tofauti na Marko. Kwa sababu Marko anasema Yesu akatoka Yeriko na wanafunzi wake na pamoja na mkutano mkubwa. Lakini wangenipatia mimi Dr. Frank nifanye andishi short, na ndio mtu anaenda chuo unaelimika. Mimi ningesema Yesu akatoka Yeriko pamoja na mkutano mkubwa, full stop. Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya mkutano nini?
Mkubwa.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa ndani ya mkutano nini? Mkutano mkubwa walikuwa ndani ya mkutano nini? Sasa hakukuwa na sababu ya kurefusha nini barua. Mambo akatoka Yeriko na wanafunzi wake pamoja na mkutano nini mkubwa. Wale wote waliokuwepo walipatikana ndani ya mkutano nini, kuanzia Yesu mwenyewe. Sasa kwa nini Marko aende kurefusha barua mahali akuhitaji kurefusha barua? Na yeye ni mwandishi wa habari, amesomea waandishi. Pale andike fupi. Mimi nikiwa daktari wa wanawake sikusomea waandishi. Naona kuna makosa na sitaki kudanganywa. Unajua naogopa sana kudanganywa na Biblia, kwamba watu waambie kuna mbingu kisha siku ya mwisho hakuna mbingu. Unaona tutaregret sana. Kwambia hakuna, tunaamini tunaacha hii, unakataa unakataa kwamba uko naamini kuna mbingu, kisha siku ya mwisho hakuna nini? Mbingu itakuwa mbaya, itakuwa ole kwetu. Mimi sitaki kudanganywa na Biblia, siko shabiki kabisa. Nachunguza kila kitu kwa undani na kwa upana, mbele nyuma. Nikakuja kugundua baadaye, ndio nikakuja kugundua ni mimi Dr. Frank nilikuwa na shida, lakini Yohana Marko hakuwa na shida. Acha niwaoneshe kile Yohana Marko aliona. Tuseme jioni ya leo, mnisikilize. Jioni ya leo hapa Mapinga katika kanisa Grace of God, Wakristo wa Tanzania wameokoka, tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Nasema kweli au nasema uongo? Nawauliza, sitawafunga, hakuna jela. Ukijibu sawa sawa, ukijibu sawa. Nasema jioni ya leo hapa Mapinga katika kanisa la Grace of God, Wakristo wa Tanzania tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nasema kweli au nadanganya?
Ni kweli.
Wanani wanakubali mimi? Nyosha tu mkono, hakuna jela, usiogope. Namba 2, wanani wanasema sijaongea kweli? Wanyoshe mkono. Mimi nasema sijasema kweli. Acha niseme kweli. Hapa jioni ya leo hapa Mapinga, kanisa la Grace of God, Wakristo wa Tanzania pamoja na Mkongo tunamwabudu Bwana katika roho na nini, kwa sababu Mkongo hawezi kugeuka kuwa Mtanzania. Mimi si Mtanzania.
Mimi ni nani? Mkongo ni Mkongo na Mtanzania ni nani? Kwa hiyo hata Mkongo aishi Tanzania yeye ni Mkongo, na Mtanzania ende kuishi Kongo yeye ni Mtanzania. Sasa Yesu kila mahali alitembea, alitembea na kikundi ya watu ngapi? Wenyewe hawafanani. Kikundi ya kwanza Yesu alitembea na wanafunzi. Kikundi ya pili Yesu alitembea na mkutano mkubwa. Na ndio maana Yohana Marko akakosa kuwaunganisha kwa sababu ni watu hawafanani. Sasa Yesu akatoka Yeriko pamoja na wanafunzi wao na mkutano mkubwa. Sasa mimi nafundisha somo mwanafunzi. Mwanafunzi ni nani? Nataka kumtafsiri mwanafunzi. Lakini kabla ya kumchukua mwanafunzi nigusie kwa mkutano mkubwa. Wanafunzi walikuwa wachache sana, walikuwa tu 120. Lakini mkutano mkubwa ndio ulikuwa maelfu 30. Niliwaambia vile Yesu Waisraeli wanahesabu watu ni tofauti na sisi tunahesabu watu. Ukisikia Yesu alilisha watu 5,000 mikate kwa Biblia ni uongo. Yesu hajawahi kulisha watu 5,000 mikate. Kwambia vile sisi tunahesabu watu ni tofauti na vile Waisraeli walikuwa wanahesabu watu. Ukisikia Yesu analisha Waisraeli watu 5,000, Biblia kabisa inasema wanaume wazima. Wewe hawakuwa na hesabu wanawake. Israeli mwanamke ahesabiwe, alikuwa kitu, hakuwa mtu. Na mikutano yote ya Mungu wanaokuwa wengi kushinda wengine, wanawake wanakuwa wengi kushinda wanaume. Na wale wanaume wazima ni kina nani? Mwanaume mzima katika taifa la Israeli kwa kupata kitambulisho NIDA ilihitaji sheria ile Mungu alimpatia Musa. Nikwambia Mungu alimpatia Musa sheria, hakumpatia Musa sheria 10 kama vile wahubiri wanadanganya kanisa. Lakini Mungu alimpatia Musa sheria 613. Na ndani ya sheria 613 kulikuwa amri 10 ya Mungu. Sasa katika sheria 610 kuna tofauti ya law na command. Katika sheria 613 moja ya sheria ilisema kusudi Mwisraeli ahesabike kuwa mtu, akubalike kuoa, akubalike kuwa na kwake, apewe kitambulisho, ilihitaji atimize miaka 30. Na ndio unasikia mwanaume mzima ni kuanzia miaka ngapi? Sasa tuseme leo, kwa hiyo mkutano ya leo ingekuwa Israeli ndio wanasema kwa mkutano ya leo, wanaume kuanzia miaka 30, tuoneshe mikono juu. Tuoneshe mkono juu. Kuanzia mwaka 30 kwenda juu. Mwanaume ana miaka 30 kwenda juu. Kwa hivyo wangeandika leo Yesu alikuwa na mkutano hapa Mafinga na watu ngapi? 4. Hivyo ndio Waisraeli wangeandika. Ilikuwa mkutano na watu ngapi? 4. Sasa mkutano mkubwa walikuwa maelfu na maelfu na maelfu. Na hii mkutano mkubwa walimfuata Yesu kwa sababu gani? Utakuta siku moja anawalisha mikate wanashiba, kisha Yesu anapotea. Wanamtafuta, wanahangaika huku na huku, huku na huku. Wakachukua vyombo, wanavuka mpaka ngambo ya Galilaya, wakaenda kumpata ngambo ya pili. Wakamwambia, Bwana, tumekutafuta kila mahali, hatukupata. Unajua wahubiri wale wamesema I have power, hallelujah. Unasikia mhubiri anapotafuta unasikia raha. Yesu angefurahi kusikia watu wanamtafuta, lakini Yesu ni Mungu, akajua kwa nini wanamtafuta. Sasa mumetafuta kwa sababu mlikula mikate na mkashiba. Hawa mkutano mkubwa walikuwa wanamfuata Yesu tu kwa ajili ya matatizo ya mambo ya kawaida, wapate kazi, wapate ndoa, wapone, wabarikiwe. Ndio mkutano mkubwa, hawakuwa na lengo ya pili, maisha ya kawaida ya kimwili. Na ndio Yesu hakuvutiwa nao kabisa. Na naamini wewe jioni ya leo hauko mtu wa mkutano. Na dunia sasa watu wanakimbia huku makanisa huku kwenda manabii, wanahangaika tu, ni watu wanataka wapate mikate, wapate uponyaji, wapate baraka peke yao. Naelewa Yesu, unifuate mzuri. Yesu alipokuja duniani hakuja kufanya watu kuwa Wakristo. No. Na Yesu alikufa kuacha Mkristo duniani. No. Alienda mbinguni hakuacha Mkristo duniani. Na amri ya Yesu haikuamba Yesu hakutuma wanafunzi wake wafanye watu wa Kristo. No. Amri ya Yesu katika Mathayo 28:19, ambia wanafunzi wake, enendeni duniani kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Ukristo umeanza mwaka 32, Yesu haiko duniani tena. Lakini Yesu aliacha wanafunzi. Sasa mwanafunzi ni nani? Lakini najua wewe si mtu wa mkutano. Wewe ni mwanafunzi. Mwanafunzi ni nani? Biblia inaandikwa katika lugha tatu, lakini inakopesha maneno katika lugha ya pili. Lugha ya kwanza Biblia inaandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Lugha ya pili Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania. Lugha ya tatu Biblia inaandikwa katika lugha ya mama ya Yesu, lugha ya Kiarabu. Lakini inakopesha maneno madogo machache kwa lugha ya Kilatini, lugha ya Warumi. Neno mwanafunzi inatokana na lugha ya Kilatini. Walatini wanaita mwanafunzi disciple. Waingereza wanaita disciple. Wafaransa wanaita disciple. Maana yake kwa Kiswahili, mtu anaiga tabia ya mtu mwingine. Kama unataka kuwa mwanafunzi wa Dr. Frank, yani naona mtumishi wa Mungu anahubiri, lakini akitaka kuwa mwanafunzi wa Dr. Frank ataanza kuhubiri polepole, iko na niiga. Anaanza kufuata vile naongeaka, anafuata vile natembea, anafuata vile nafanya. Sasa kama Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni duniani kote mkawafanye watu wanafunzi wangu. Kwa hiyo lugha nyingine Yesu alikuwa anasema, mtembee Marekani, Asia, Ulaya, Afrika, Australia, New Zealand, muwabadilishe watu wote tabia zao, wachukue tabia ya nani? Ya Yesu. Kwa nini Yesu akuwe dikteta mkubwa kiasi kama? Na kila mmoja kati yetu anaona tabia zake ndio nzuri. Hakuna mtu anaona tabia yake iko mbaya. Kila mtu anaona tabia yake ndio nini? Na ndio maana kurekebisha mtu si kitu rahisi. Kwa sababu kila mtu yeye anaona kila anafanyaka ndio sawa. Kwa nini Yesu alitaka watu wote waachane na tabia zao, wachukue tabia zao? Najua kabla ya Yesu kuja hapa duniani, huyo ni Mungu. Na kuna tofauti ya Yesu na mwana wa Mungu. Unaelewa hiyo? Yesu ni ile Mungu. Hiyo roho ilikuwa ndani ndio mwana wa Mungu, na ndio neno, na ndio Mungu. Na ndio maana hakuna siku Yesu alikosea kumuita Mariamu mama. Haiko kwa Biblia, ni Biblia ya Kiswahili kuna danganya. Yesu alikuwa anamuita Mariamu mwanamke, kwa sababu aliyeumba Mariamu ni Yesu, ni neno. Mungu hana mama na hana baba. Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Lakini neno inapovaa mwili, nilikwambia spirit, roho ana sifa tatu. Ni mtu anaishi asiye na mwili na damu na mifupa. Lakini hii spirit iwe ya Mungu, iwe ya shetani, inaweza ikavaa mwili. Na inapovaa mwili inaitwa body theophany. Theophany, mwili kwa shughuli maalum. Ukiona malaika anaonekana malaika, iko mtu hana mwili, hana damu, ni roho, lakini anaweza kubeba mwili kwa shughuli nini maalum. Pepo ukiona inaonekana hana mwili, lakini anaweza kubeba mwili kwa shughuli nini maalum. Sasa unifuate vizuri. Kabla ya Yesu kuja duniani, mbinguni waliweka kikao katika kitabu ya Isaya, wakaangalia tabia wa Marekani, wakajaribu kuangalia tabia ya watu wa bara la Afrika, watu wa bara la Ulaya, Asia, Oceania, Australia na New Zealand. Wakaona tabia zetu haziturahishi sisi kuingia katika uzima wa nini? Wa milele. Ndio Mungu akaamua kuvaa mwili kutuletea tabia ya wapi? Ya mbinguni. Tuanze kuikopi kwanza hapa tukiwa wapi? Duniani. Kusudi tuzoee. Unajua kama utazoee tabia hapa, unajua kuna Waafrika wanaenda Marekani, zaidi wanaenda Kirefi. Wanawafunza hapa kwa gisi watu wanatembea Marekani.
Exactly.
Kwa sababu ukienda utagongwa, unaweza ukaa tuseme nio. Unaweza ukaa ujue wapi daladala iko au ite mpaka ufunzwe.